Wakati Marekani ina kesi zilizothibitishwa za virusi vya korona takriban theluthi moja ya idadi ulimwenguni, baadhi ya madaktari nchini Marekani wanasema wamejifunza mengi wakiwa mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya ugonjwa huu. Hiyo inajumuisha kufahamu vyema namna ya kuwasaidia wagonjwa ambao wanafika hospitali wakiwa na uwezo mdogo wa kupumua, anasema mkurugenzi wa afya kitengo cha dharura cha hospitali ya Mount Sinai.
What we saw early on is that as soon as somebody started getting, to quote 6 liters of oxygen on this nasal cannula, they just got worse and worse, and so we jumped to intubation.
Kile tulichokiona mwanzoni ni kwamba pale mtu anapoanza kupata lita 6 za oksijen kupitia kwenye tundu za pua yake, ghafla hali inabadilika, na hivyo tunaharakisha mara moja kubadilisha vifaa na kumpatia hewa kwa kupitisha mirija kwenye mdomo.
Now we're realizing that probably something in between for some patients, probably something in between for some patients, like putting them on that high flow oxygen or putting them on that BiPAP, may to quote 6 liters of oxygen on this nasal cannula, they just got worse and worse, and so we jumped to intubation.
Hivi sasa tunagundua kwamba huenda kwa baadhi ya wagonjwa kuwaweka kwenye kifaa kikubwa cha kuingiza hewa au kuwaweka kwenye mashine ya kupumua ijulikanayo kama BiPAP ambayo inamsaidia mtu kupata hewa nyingi na kutanua mapafu.
Now we're realizing that probably something in between for some patients, like putting them on that high flow oxygen or putting them on that BiPAP, may actually be okay for some.
Huenda ikawa sawa kwa baadhi ya wagonjwa. Kitu kingine ambacho tumejifunza ni kwamba unaweza kuwalaza watu kifudifudi.
The other thing that we learned is that actually you can prone people.
Mbinu ya kuwalaza wagonjwa kifudifudi imekuwa na mafanikio, anaelezea daktari mwingine katika kitengo cha watu mahututi wenye magonjwa ya moyo huko chuo kikuu cha Columbia.
The theory is that the lungs are like a sponge, and if you lie on your back for a very long time, that gravity sort of pulls all the secretions and the fluid and mats down that part of the lung, and that by flipping people over, you free up that space in the front of the torso to allow the lungs to open the open and expand and give better oxygenation, and it works.
Kinadharia ni kwamba mapafu ni kama sponji. Unapolala chali kwa muda mrefu, kunakuwa na aina fulani ya mvuto na kutoa chembechembe zote na majimaji yalipo sehemu ya mapafu, na unapogeuza geuza mtu anatoa nafasi ya mwili kuwa katika hali ya kupitisha hewa ambayo inaruhusu mapafu kufunguka na kupanuka na hivyo kupata hewa zaidi, na mbinu hiyo inafanya kazi.
Pia anasema mahospitali yana uhaba wa vifaa muhimu kama vile mahospitali huko Italy, Spain na mataifa mengine yaliyoathiriwa vibaya sana.
We all wished for the sake of people that we had recognized that this was coming earlier, could have had things in place for hospitals to manage patients, probably could have prevented a lot of the mass amounts of people that came in all at once, had more PPE available so that people weren't without it.
Sote tunatumaini haya kwa ajili ya watu. Jambo ambalo tumelibaini mapema linaweza kutokea. Tungeweza kuweka mambo vizuri kwa ajili ya mahospitali kuweza kudumu kuwahudumia wagonjwa. Kwa hakika huenda wangeweza kuzuia idadi kubwa ya watu ambao wanafika hapa mara moja. Tungekuwa na vifaa zaidi vya kuwapa wagonjwa wajikinge, yani PPE, ili watu wasiambukizane.
Dr. Anju Goel anasema jambo la kushangaza ni namna virusi hivi vinavyowaathiri wazee.
What I did not recognize was the severity of illness that we see in patients who are older.
Kile ambacho sikukitambua ni hatari ya ugonjwa huu ambao umeonekana kwa wagonjwa wazee. Kama tungejua hili, tungeweza kujipanga vizuri namna ya kudhibiti na kuchukua hatua za kujilinda kusambaa kwenda kundi la watu hao, na pia kupata tiba ya mapema kwa kundi hilo ili kujaribu kuwalinda.
Had we known that, we could have instituted more restrictive control measures to prevent exposure to that group.
Kwa watu wengi ugonjwa unasababisha dalili hafifu kama vile homa na kikohozi. Kwa baadhi, hususan watu wazima na watu wenye matatizo mengine ya afya, yanaweza kusababisha magonjwa makubwa ikiwemo homa ya mapafu na hata kupelekea kifo. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.